Naam. Sasa usiseme huwajui wachezaji kwa sababu umepata nafasi ya kuwasikia majina yao wote, na hao ndio wanacheza fainali au wanakipiga fainali Jumamosi hii pale Don Bosco kuanzia saa 9. So kama una show up itakuwa poa zaidi. Kumbuka Sprite zipo nyingi sana za kutosha. Ukiingia tu mlangoni pale unakamata Sprite zako. Ukikaa pia unaweza ukanyanyuka ukaenda ukachukua tena Sprite. Yaani ni mwendo wa kunywa Sprite huku jua linawaka, huku tuna enjoy basketball, au sio?
Na hata kama uelewi game inaendaje, just come and show up, unajua, make new friends, shangilia, utakutana na mastaa kibao, utapiga nao selfie na vitu kama hivyo. So mimi mwenyewe sielewi game inaendaje, lakini I enjoy kuwa pale nikipiga makofi, yeah, lakini najua ikiingia pale kwenye nini ndo goli.
Alright, true that. Tuko na wageni studio pia. Time hii ni time ya kuweza kufahamu ni kina nani. This is the right time, so give us your ears, right?
Trang kwako.
Ya Masola hapa 26. I pick my big brother for support.
What?
Yani, yeah, tell him to go again.
Mimi sielewi.
Twende tena, one more time.
Ebu
Kwa mzuka unajua kuvibe, yani umepoa sana bro.
Ya Masola hapa, Masola 26. Wakuja kumsupport brother hapa kutambulisha kideo chake kipya.
Ah, umekuja kumsupport brother, kusupport kutoa video yake mpya. Okay, let's go.
Yo, it's me, your boy Sifa the Billionaire, Tanzania, ila ambaye nimeamua kubadilisha tuseme uraia. Sasa hivi niko Zambia na sababu zangu kibao za kufanya hivyo. Ya kuna ngoma ambayo basi sema ambayo sasa hivi nafanya vizuri Ghana, Supla TV, New Jazz, kwa sababu niko chini ya Light Seduction, HD Records. Pia huyu ni mdogo wangu ambaye nazunguka naye sehemu kibao. Pia kuna ngoma nimefanya na Sarkodie, kuna ngoma nimefanya na Bastelo ambayo yeah.
Alright. Great stuff, great stuff.
Yeah.
Huku.
Yeah, my name's KSR, also known as KS Roosevelt, and I'm just a soul singer basically
Tanzanian raised in Europe, Manchester.
in Manchester, England.
Karibu sana.
Asante sana.
Anaongea Kiswahili kidogo. Sijui ni kwa cheo ndo wao kwako.
I'm sorry about that, guys. I am sorry.
No, it's okay, it's okay. It's understandable kwa sababu ungekuwa umekulia huko alafu unajikuta is me not is hapo isingekuwa sawa. Anyway, welcome sana Tanzania.
Thank you very much. Thank you.
This is Five Select. We deal with youth and wangependa kujua what you do for living and what's interesting about your life.
Well, every time I have come to Tanzania, I have watched the show a few times, and it is really interesting.
Yes.
The show is very interesting. I'd like to say that. Well, I could say I'm obviously born and raised in Manchester. I do have family that were born here in Dar es Salaam. What can I say? I am a soul singer, heavily influenced by the likes of John Legend, Adele. But yeah, that's much I can say really.
That is so inspiring. John Legend, Adele, like duh.
Nimesikia tu lakini sijaelewa. Yaani hilo jina John Legend nimelisikia. Sema sijaelewa alikuwa anasemaje. Wanakaa mtaa mmoja au? Anyway, tutajua tu, we'll know. Mwanangu, unazunguka na bro unakuwa unafanya shughuli gani hasa?
Yo, kwa ushauri, kupangilia ngoma zinazofanyika kwenye show, studio.
So ni cheo kipi ambacho wewe tunatakiwa tukupe?
Maana kimtaani unaweza ukaita chawa kama hatujakujua.
Kwa hiyo cheo kipi tunatakiwa tukupe kama unazunguka na bro unampangia ngoma na nini?
Kikubwa nasimama kama mshauri.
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 Kwa sababu muda mwingi nakuwa naye.
Ukiwa karibu na mtu haimaanishi unajua anakihitaji nini au game linaendaje. Sifa zipi unazo za kuwa mshauri wa mtu? Kwa sababu watu wengine kabisa wanasomea kuwa mshauri.
Nafuatilia mziki na mnaujua.
Okay, great stuff. Mwanangu, umebadilisha uraia.
Yes.
What's the reason behind kutoka kuwa Mtanzania kwenda kuwa mtu wa Zimbabwe?
Hamna Zambia mzee.
I mean Zambia, sorry, yes.
Yes. Ujue kuna sababu nyingi way back Feza kama Feza kwamba nilitokea kwenye freestyle battle miaka 2008. Tanzania wengi wananijua katika kituo kimoja kikubwa.
Okay.
Nilikuwa na mtu kama Nikki Mbishi,
So
Okay.
umeona, after na, yeah, nataka yeah, no, short story.
yani unaifanya story inakuwa ndefu, lakini swali ni simple sana. Kwa nini umebadilisha uraia?
Yeah.
Like that.
Yeah, that's why I want to tell you.
Ukiwashirikisha wengine humu ndani ya shughuli tena.
Yeah, I want to tell you what the reason. Yani kwamba ujue nini, kuna kitu kimoja ambacho kipo Tanzania. Ujue Tanzania tuna tabia ile ya umimi, yani kwamba hatusapotiani ile kiukweli. Yani tunapenda sana kusupport vitu fake ambao unakuta wengi sana wanasumbua bongo hii Kwamba mataifa kibao hajulikani, sababu mataifa kibao Afrika nimeenda, ushanielewa, na umaarufu kibongo East Africa, nchi hizi za karibu wanacheza ongea Kiswahili, lakini ukienda kwa nchi ambazo Kiswahili watu hawaifahamu, hawajulikani, wako kawaida. Ushanielewa. Mapokezi niliyopata Zambia ni mapokezi fulani makubwa, ushaona baadhi ya hata mawaziri, baadhi ya wabunge, madiwani, watu wakubwa tu serikalini, ni watu ambao wameniweka sana karibu, ushanielewa. Nikafanya ngoma.
Da, yani mapokezi.
Kwa mapokezi ndio yamekufanya ubadilishe uraia, si ndio?
Yeah, not mapokezi kwamba
Okay, mbona uniambii nini ambacho kimekufanya ubadilishe uraia?
Can you just please get show yenyewe ngoma man.
Yaani umezunguka sana lakini bado hujanipa jibu.
you know what? Yani kwamba kwa kifupi kitu kilichosababisha mi binafsi nikae mbali na Tanzania kwamba kuna sababu nyingi. Tanzania binafsi hatupendani, ni hiyo.
That was the reason for you to change it.
Oh my goodness.
Na sababu zangu ya.
Okay, sawa. Kabla sijaanza kudeal na wewe, kaka mshauri, sababu tunataka kudeal na huyu hapa kwanza. Tunaomba tu utatusubiri kwa pale hivi, alafu tuendelee kudeal na wewe, utamshauri baadaye vitu vya muhimu. Asante sana kwa kuja kaka.
Yes.
Hivi unajua hii show inaangaliwa na East Africa nzima. Mimi kama Mtanzania born and raised, achana na uo magashi wangu, lakini I am a proud Tanzanian. Na umekuja hapa kwa ajili ya kuongea na Watanzania. Ukisema Watanzania hawapendani na hiyo ndio sababu wewe kuacha kuwa Mtanzania na kuwa Mzambia, unamaanisha nini? Na unataka Watanzania wakuchukuliaje? Maana mimi hapo nimekuchukulia sija.
Yani ni hivi kwamba ujue kila mtu anakuwa ana sababu. Usimlaumu mtu kwa sababu ya tuko kwenye media, ila kunakuwa kuna zile sababu ambazo mtu amekutana nazo katika maisha yake alivyoanzia mpaka kufikia level fulani. Unaweza ukalaumu kwamba Feza, kwa nini unaongea hivi? Ushanielewa? Lakini hujajua maisha fulani niliyopitia, changamoto zipi nilizokutana nazo mpaka nikaamua.
Okay.
Haya maamuzi ni ule mshauri alikushauri au uliyafanya mwenyewe?
No. Yani kwamba hiyo niliamua mimi mwenyewe baada ya kuoa Zambia.
Nitumie lugha ipi? Yes.
Kiingereza, yaani Kiswahili hapana.
Umerudi, ngoja tujaribu. You understand Swahili, right?
Yeah,
Even a little bit, right? Umerudi Bongo au bado unakaa Manchester?
I still live in Manchester, but I've come back for 6 weeks.
6 weeks.
Yeah.
So ndani ya hizo 6 weeks ukaamua urekodi ngoma pia, right?
I've been recording little bits, yeah. But so the process of this was basically for me to come back and actually embrace a different vibe from how I usually live in Manchester.
Ukiondoka zile wiki 6 zikiisha ukaondoka, ni nani anapush muziki wako huko?
Well, I've got family. I've got a few family here, and are quite influencing, heavily influenced into the media. So by the time I drop my music, hopefully they can push it out. They got friends and family that can push it out, and hopefully a lot of people can get a little vibe to my music as well.
Najua ndugu zangu wengi sana hapo tutakuwa tumeacha baadhi ya vituo, lakini msijali, tutawarudia baadaye, akiwemo Honorina, you know vitu kaa hivyo.
Vipi Lucy?
Lakini hii ni time ya kufungua safe ili tuweze kudondoka na mchongo wetu, yani zile points muhimu sana ambazo zinakuhusu, right?
Welcome back in the building, guys. Nitaambia point 5 nikimaanisha michezo ambao unaweza kuicheza kukumekia pesa nyingi and of course ikafanya your body ikawa fit. Na kwanza of course nini? Basketball, kwa sababu unajua ni Don Bosco going down, kudunda dunda kikapu pale na kufanya your body inakuwa fit, and of course game ya basketball inaingiza pesa nyingi.
Basketball.
Kwa mfano mzuri, hii game ambayo watakaoshinda this time wataweza kulipwa pesa nyingi, mamilioni ya pesa. So ni game ambayo inakufanya unakuwa fit na pia unakuingizia pesa. Football, mchezo wa mpira wa miguu, ni game nyingine ambayo inakufanya unakuwa fit and at the same time inakuingizia pesa. Kwa hiyo unapata vitu viwili at the same time. Na kingine ni netball kwa wakina dada. Netball ni mchezo ambao nilikuwa nacheza back in the days nilipokuwa shule, lakini mwenzangu si ndio what happened.
Wewe huyo.
We nilipokuwa secondary, primary,
Zamani ulipokuwa primary urefu wako ulikuwa futi ngapi?
very short. Lakini nilikuwa ni mfupi ambao ninaweza nikaruka sana.
Asante.
Kwanza
Inawezekana ikawa ni sababu ambayo ulifanya ustop pia.
hiyo pia ni sababu.
Naam.
Aya, kwa hiyo netball ni game ambayo pia inaingiza pesa kwa na kufanya pia unakuwa fit. Game nyingine ni marathon, mchezo wa kukimbia. Yes, yani unaweza kukimbia ukapata pesa nyingi sana. Wakimbiaji wanalipwa vizuri sana, watu wengine hawajatambua tu, na ni kitu ambacho unaweza ukajifunzia hata nyumbani kwako au ukazunguka around your house ukafanya mazoezi ya kukimbia, afu next thing unashangaa ni a good mtu kwenye masuala ya marathon. Na kingine ni game ambayo sitakaa nicheze maisha yangu yote, ni kuogelea. I me with water ma vitu viwili tofauti. So kuogelea pia ni kitu kizuri, kama utafanya mtoni au kwenye swimming pool ama ni Baharini, yani wewe tu, lakini at the end of the day ukiamua kuwa serious na kuogelea ni game ambayo unapelekwa mbali sana, hadi Olympics wanazo hizo sekta kabisa.
Baharini. True that, true that, true that.
So hizo ni games ambazo they can make you make money. So guys, let's make money kupitia sports and stuff like that. Na nusu hiyo. So tuende kwenye short break alafu we'll be right back.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa ambao unazidi kusogea, right?
Yes, so baada ya kuwakimbia Watanzania kwa sababu hawapendani na this time umeamua kurudi, umewaletea nini?
Yani familia yangu iko huku, mama yangu, ila mke wangu yuko nje. Kitu nilicholetea kwamba ya na video mpya ambayo imefanyika katika production yangu inaitwa Basi Sema.
Tuna brand new track, tuna ngoma mpya. Inahusu nini? Basi Sema.
Yes.
Okay, I think tukaangalia Basi Sema right now. Press play.
You the only one for me, my baby. Ooh, ah.
Sifeza billionaire, CMP Power.
Oh, na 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 na.
Kuna kitu nataka lakini baby uniambie. Kwa nini unanuna? Bora mimi uniambie. Basi sema unachotaka bibie. Basi sema unachotaka nijue.
Baby, baby, please, please don't go. Baby, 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 just tell me, yeah. Baby, baby, please, please don't go. Baby, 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 just tell me, yeah.
Ninapenda kukuona we ukiwa na furaha, sipendi kabisa kukuona mami unakara. Basi niambie baby nijue nini wataka, nini wataka ma, nini wataka. Ukienda zako nitakosa amani ya roho, bila wewe siwezi kuishi my girl. Please don't go, yeah baby. Please don't go, yeah. Kuna kitu nataka lakini baby uniambie. Kwa nini unanuna? Bora mimi uniambie. Basi sema unachotaka bibie. Basi sema unachotaka nijue.
Nice. Basi sema hiyo hapo unataka kuicheki right now kupitia 5 Select. Umesema kwamba Zambia amekupokea vizuri. Vipi kuhusiana na hii ngoma pia? Umeipokea fresh, inagongwa, inapata airtime ya kutosha?
Sana, yani hata baadhi ya kwenye magazeti, TV station, yani sana, sio Zambia tu, hata Ghana. Yeah.
True that, true that, true that, true that.
Yeah.
Unadhani umetengeneza fan base ya ukubwa gani?
Yeah. Kwa sababu hii nyimbo naweza nikasema tukiacha mziki kwamba niko nadili sana na biashara. Kwa hiyo hii nyimbo nimeiachia hivi karibuni. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tayari nimetengeneza fan base kubwa, ila kwamba nimefanya kazi na wasanii wakubwa. Yeah.
Okay.
Hizo kazi zimeshatoka?
Zimeshatoka na baadhi ninazo hata kwenye flash.
Hivi, okay, umeambiwa usha record na Sarkodie.
Na nisharekodi na Bastelo. Na kazi ninazo.
Na zinatoka lini?
Kazi ninazo. Yaani kwamba bado sijaziachia kwa bongo, kwamba kusema bwana Feza nahitaji ngoma. Ushanielewa?
By bongo unamaanisha nini? Yaani kwamba
Yaani bongo Tanzania.
Hawa msanii wa Zambia.
ziko YouTube. Hiyo ngoma, okay, ngoma yako, sikiliza.
Wewe sio msanii wa bongo ujue.
Ambapo niliacha sasa hivi basi sema yeah.
No, listen. Kwa sababu kuwa na ngoma kwenye flash haujaachia kitu chochote, yani ni kwamba unayo.
Yeah. Yeah.
Hiyo ngoma yako inapatikana YouTube.
YouTube bado sijaweka. YouTube naweka kitu ambacho nimekiachia kwa wakati ule.
Ndio maana yake hujaiachia basi.
Okay, great stuff.
Bado sijaiachia.
This is your first track, right?
One of my first tracks, yeah.
One of your first tracks. So do we say it's officially the track that puts you on the platform or what?
You can say that's a track it should get people's attention. That's definitely for sure.
Okay. And what's your plan? Because you stay in Manchester and I want to know what's your plan for your music. What are you going to be singing and what are you going to be doing?
So basically, my ambitions is to really being able to go all around the world, especially come to Africa and show people what I can actually do.
Okay.
So from bringing What I've learned from staying in England and bringing it back into Africa so people can actually embrace the vibe, but also understand what it actually kind of feels like as well.
Do you mix your songs with anything cultural related to Africa?
What are you singing in this track?
At the moment, I don't. But now coming here, it's taught me quite a lot to actually try new things. So like right now, lyrically, I know I've changed.
Yeah.
My lyrics are very different from how I usually would write my lyrics. But now I'm going to try and use a lot more different instruments to actually just more or less change the vibe so a lot of people can still understand the
Yeah.
Wanangu, ningewasaidieni lakini pia mimi mwenyewe napata tabu hapa nilipokaa binafsi tu.
vibe.
Yeah, labda sijui Vanilla Dama, lakini ngoma inaitwaje bro?
Closed.
Closed. Umesikia alivyotaja yeye closed na nilivyoitaja mimi.
So he has got an English accent. I've got American accent.
What's the name of your track?
Closed.
Closed. Alright bro, press play, closed. Kali.
Wake up, love. Can't you see that we're in this mysterious dream?
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Unahisi ni nani ambaye unaweza ukamshirikisha kwenye aina ya muziki ambao unaofanya kwa hapa Bongo?
I mean, I don't. I could tell you the truth. I don't know.
Well, even me I don't know.
But
Yeah, I think you would put Nandy.
Nani anaweza kukaa?
Nandy or Ruby, one of the two. Wanazile wanaweza kaflow na the hata Maua Sama maybe.
Sio Maua Sama au Grace Matata, you know.
You got it right.
Grace Matata ujue, au Lamadi, au nanili nani yule nani Dime, ni Dime.
Grace Matata, yes. Oh my God, Lamadi, yes.
Diamond.
Dayna Nyange?
Kuna this Damian Soul.
Damian Soul, yeah.
Damian Soul pia anaweza kukaa huko.
Actually, no, that's what he's doing right now.
Si muziki wake kama.
Yeah, mziki wake.
Who inspires you?
Ni mziki.
I mean, it's hard. Like again, like there's a lot of people can inspire me. It could be from, like I said, from John Legend to Adele.
Yeah.
But then I could go to another genre of music, which is completely different from soul and R&B and pop. So I mean, I say a lot of things do inspire me a lot.
Brody.
We know Adele from like, from there that is so big. Who else is that big?
That's very big. As in, like in the UK, that's really big.
And is in UK as in that big.
I could think of.
Jason Derulo.
All right, what about Party Next Door? Party Next Door.
Yeah, really?
I could tell you the truth.
Yeah.
In my hard drive, Party Next Door is big.
He is that big?
Party Next
Wewe unamjua?
I know him, yes.
Door is very big.
He is very good.
Oh, Showboy, wewe unanipa heads up.
Actually, nyimbo yake inafanya vizuri right now. It's in the top 10 of the UK's best hot list.
Vitu kama hivyo.
It actually is.
Yes. I follow up about UK, so.
But I mean, like, I could definitely say he's definitely an artist that I could like. He really does inspire me quite a bit.
For sure.
Yeah, definitely.
Yeah.
Okay, oya. Humu ndani tuko na raia wa nchi mbalimbali. Yani upande wangu wa kushoto anatokea wapi?
Zambia.
Zambia.
Yeah.
Upande wangu wa kulia ndugu zangu wa Tanzania, tuna tabu.
Manchester, UK.
Muziki hapa Bongo raha sana.
One thing, tunawakaribisha wote, tunawapenda wote.
We, yani ili show lao tu.
Yeah.
Oya, babu, tuenzetu break, tukirudi sila kwao hili. Naam.
Okay.
Zani kama ni CHEMBA, hii ni time pia kuondoka na zile topic ambazo tunazo na kujua je, ni mchezo wa aina gani huwezi kuucheza hata kama ukipewa milioni 10. Lakini kabla tujafika huko, kumbuka zimebaki siku tatu tu tukizungumzia kuanzia leo Alhamisi ili kuweza kushindania jackpot kubwa mzuka, I mean Jumapili milioni 80 na kama inaondoka hivi. Kwa hiyo kwa jelo lako, yani kwa 500 yako, unaweza kuondoka na milioni 80 kwenye tatu mzuka.
Kachang kachang.
Unasubiri nini, au sio? Fanya kama una drop ile pesa yako kwa Airtel Money, Tigo Pesa au M-Pesa ili uweze kujishindia milioni 80 kwenye jackpot kubwa sana kabisa. Simple sana, ni tarakimu zako tatu tu unaweza ukaifanya hii kama biashara yako ya kutengeneza mpunga mwingi sana.
Yes, ni mchezo gani huwezi kucheza hata ukipewa milioni 10?
Mimi nahisi labda kukimbia.
Kwa nini?
Na matatizo ya miguu pindi niko utotoni ya.
Oh, okay. Pole sana.
Sawa.
Asante.
Kwa wana wakikutaiti wewe uondoki, yani wana wamekutaitisha bwana, wewe toa viatu wewe unasikilizia, si ndio?
Amna, mimi natoa tu.
Asante.
Yeah.
Subiri, subiri, ngoja nijaribu.
Do we have to?
Ngoja nijaribu, ngoja.
Okay.
Which type of game or which type of sport you wouldn't play at all if you're given 10 million? I mean T shillings, not pounds, dollars, euro, no, no. T shillings.
So 10 T shillings.
Yes, 10 shilling, 10 million.
And I shouldn't, and I can't play it.
Nisikia 10 shillings yako.
Tulia basi ndugu yako, najitahidi sana. Nimebana tumbo na nimebana na nili.
Rugby.
Rugby.
Mm.
Why not rugby?
Are you being serious? Rugby. Do you know how dangerous the sport is?
No, it's not. People are playing it, so technically it's not dangerous.
Okay, so could you play it?
Yeah, I would. I would love to.
Mm.
Yeah. Yep.
You'd play it. So, are you sure you'd play it?
Yeah.
So,
But,
He's bluffing.
first 2 minutes, your legs get snapped.
uh-huh.
What happens then? You can't walk.
He's gonna cough blood and nothing is gonna come out.
So technically you wouldn't play rugby, right?
No, I'm not playing.
T-boy?
Right. Mimi mchezo ambao siwezi, mimi sidhani kama kuna mchezo ambao siwezi kucheza hata hiyo ishi. Yaani mimi ni mchezaji ambaye napenda sana michezo yote. Lakini mchezo ambao siwezi kucheza hata wanipe milioni 10 ni kamari. You know?
Why?
Poker. I wouldn't play. I just don't get it.
Is it because you're not smart enough? Because that's for smart people.
No, it's not because I'm not smart enough. It's because just the Bible doesn't allow it either.
And you'll go broke, honey, if you play that.
Yes. Yeah.
Mimi sipendi kucheza kuogelea. Mimi na maji vitu viwili tofauti. Nitakaa kwenye maji mpaka hapa tu, lakini kuanzia kuendelea I cannot swim, I cannot, nah, it's not my thing. Kupigana ile I'm like, oh, this face honey, siwezi kuharibu hii sura kwa sababu napigana na mtu. No.
Okay, kwa kumalizia tu, ninasikia pia ulikuwa kwenye Manchester Academy.
So
What happened? Umeacha mpira sasa hivi unaimba?
Yeah, I left it.
Kwa hiyo sasa hivi uko kwenye academy ya kuimba, right? Nice. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki zako wa Bongo? Achana na wale kule ulikohamia wa hapa.
Yeah, man. Kwamba kitu nachopenda kuwaambia kwamba kuna kazi nyingi zinakuja, ushanielewa, kazi ambazo nilizofanya na baadhi ya wasanii wakubwa Afrika zinakuja na imani pia zitapokelewa vizuri.
Safi.
Yeah.
yes, ziko kwenye flash.
Huku. What are you telling your fans? You already dropped a new track, new video, and they're waiting out for you, right?
I can say this, end of the month, there will be a new track.
Should we expect Swahili in it?
Again, no.
No.
But I promise you, I do promise you,
Yeah.
give me my next third track, it will have Swahili.
Yeah.
I promise you on that one.
Ndio utaplay ngoma huko huko, shauri yako.
Yeah.
Vanilla, tumalize.
I love you. Watanzania wote mimi nawapenda kutoka moyoni, no matter what, I ain't gonna give up on you. Hata kama sisi tuna roho mbaya. Ah, that's my hood, that's my blood there. So I love you. Follow me on Instagram @VanillaDama. I'm kind of disappointed.
Now, mwananiita T-Block 360, the best presenting town, Mr. Untouchable, your girlfriend's favorite presenter.
Jambo.
Yes, fanya kama una tune in kesho pia, same time, same place, 95 Select Friday. Design kama inakuwa inatuhusu na inakuhusu wewe pia. Sisi tuna sign out, tunasema bye bye. Kama vipi? Ikalie hiyo hapo.